Niachilie. Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Twathiĩ maũndũ macio kũrĩa mũciĩ.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8.
Ndiramenya nĩ ciana gĩthweri andĩkĩte.
Miaka 8 my foot. Githweri githweri nini? Hizi message zimejedit hapa.
No
Hizi message
Si umsomee kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani? Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema aje? Walisema
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole. Wacha nitakuelezea.
Oh no.
Sitapigania hii nini kabisa. Mi nampenda, napenda sana Bamasi. Nampenda sana. But kwa imefikia, siwezi, nitaumia sana. Juu tu ukiangalia watu wanapendana. Kama mlinote kitu hapa hivi, ukiangalia wenye wanaongea, wanapendana na okay, sorry to say this, but huo wife yako anakaa kama ameshikia huyu mwanaume madawa. Hayuko sawa, Bamasi hayuko sawa kabisa, ameshikwa madawa. Na siwezi weza kushinda nikipingana na madawa. So mimi kitu nimesema, kuna mahali itafika niwaachilie tu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So Baba Marvin, nimeambia mamasi akupigie simu juu kuna kitu nilikuwa nataka kudiscuss na wewe.
Mm. Mm.
Juu tena vile jana ulitoka hapa, ulitoka kama umekasirika, hukuwa unataka kusikia anyone. Ningetaka kujua, nimeenda na mamasi akaniambia alienda akapimwa, we ulienda ukapimwa ujue status zako vile ziko.
Hata usiniambie story ya kupimwa juu sasa leo nimelala na stress sana. Najiuliza maswali mingi. Yaani nafika mahali hata natamani tu bora nife. Juu sasa nashindwa, yaani surely babangu mzazi anaweza nigongea. Eh? Sasa yule mtoto tunaita Malvin, nitamuita mtoto wangu ama nitamuita brother yangu? Yaani nimejiuliza maswali mingi, nimelala, sikulala vizuri. Actually, nimefikiria hilo jambo sana, nikaona yaani unakosa hata ladha ya kuishi. Juu umejitolea kupenda yule msichana na roho yako yote, hujai mcheza. Sisi wanaume huku nje tunapatana na wanawake pia, lakini unajaribu kukuwa very faithful kwake, lakini yeye haoni hivyo. Haangalii hata mahali mmetoana. Aha. Licha ya hiyo yote, ananitoka nyuma anakuja anakuliwa na babangu. Na ako na guts za kuniface aniambie hata babako nimelala na yeye. Ile jambo linaniuma sana. Sana sana sana. Yaani hata nikiangalia ule mtoto namchukia bure.
Najua ni jambo la kushtua juu unaona ukipenda mtu alafu baadaye ukuje urealize huyu mtu anakwenda kinyume, ni jambo la kushtua, si ni kweli?
Sana.
But usife moyo, hivyo ndo nitakwambia. Furthermore, hatujui msichana kama ni out of anger akayasema ya kwamba maybe babako pia amelala na yeye, si ni kweli?
Yule msichana venye namjua hakuna kitu haezi fanya basi. Kama ako na guts za kulala na bwana ya rafiki yake, hata babangu kwani where is the big deal? Huh? Atalala tu na yeye naona it's normal. 'Cause yule msichana nilimsoma anatafuta pesa. So mahali kuna pesa, hakuna kitu haezi fanya.
Hawezi fanya. Nikuulize, hii time yote umekuwa naye kwa hii ndoa, alikuwa msichana wa aina gani?
Mm.
Juu first of all, unasema ni kama alikuwa analala sijui na neighbors, watu wa maziwa, but still wewe ni kama bado ulikuwa na, unaona ukipenda mtu huonangi ubaya wake.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ulikuwa unaona huyu msichana na tabia zake, but still una continue kukaa na yeye.
Ndio watu walikuwa wananiambia hata nimeshikiwa kamote. But siwezi sema ni hivyo. Mi ni mtu nimeamini na mambo ya ndoa sana. Na ndoa ni kuvumiliana. Na mahali unaona mwenzako anaenda vibaya unamrekebisha. Saa mi nimeishi kujaribu kumrekebisha, acha kufanya hivi, wacha kufanya hivi.
Yaani ananichukulia pia bado niko desperate sana. Yaani siwezi muacha, unaona. So ako na guts za kufanya zile vitu anataka, juu anajua huyu at the end atakuja nimuombe msamaha nisamehe. Unaona?
Yeah.
So anachukulia advantage.
Anachukua advantage yako. So huyu Mama Mercy alienda yeye akapimwa. The good thing, Mama Mercy, simwambie umepata results zako zikiwa aje. Maybe unaweza motivate pia yeye ajue hali yake ya status.
Zangu ziko.
Unajua ni vyema kujua.
Hali yangu si mbaya na si nzuri. But nashukuru Mungu kwa matokeo yenye yalitokea. So mi hata nilifikiria venye tulitoka hapa, hata wewe mwenyewe ulienda ukapima juu sikufikiria unaweza lala na hiyo kitu. Juu hiyo ni kitu ilikuwa inaudhi, inauma. Yaani inachokora kila mahali. Mimi nibebe watoto, wakaenda wakapima wakaonekana wako sawa. Unajua unaweza kuwa unatumia sharp needle, alafu ikudunge na udunge mtoto. Inaweza ambukizwa. So that's why nikaamua nipeleke mtoto, ama naweza kuwa nimechukua toothbrush yangu, nimebrush, mtoto amekuja amechukua pale hivyo, ameweka kwa mdomo amebrush pia. That's why nikaamua nipeleke watoi. But I thank God watu walikuwa wako sawa wote. Yeah, hata matokeo yangu iko sawa.
Mimi sasa najutia, juu nashindwa, naogopa pia. Juu sasa nikipata niko positive nitafanya aje? Nitaanzia wapi?
Unajua ukijipata uko negative ama positive, first of all unajikubali. Juu at the end of the day you still have your life. Si ni kweli? Huyu msichana vile hata alikuwa anaongea, yeye ni kama ashajikubali, and we don't know kama ni ukweli ama aliwaambia kitu ili pia nyinyi mkae na wasiwasi. Another thing, vile ulitoka hapa mulienda na Monica kwako?
Hapana, hata Monica mwenyewe hajalala kwa nyumba.
Hey. Hata Monica hajalala kwako?
Hajalala kwa nyumba, sijui ali.
Basi ni kama waliana na mzee.
Pia baba Mercy hajalala huku.
Venye alitoka hapo kwa hiyo mlango hakurudi.
Hawa wako pamoja.
Hakurudi. Mimi sitapigania hii nini kabisa. Mi nampenda, napenda sana Bamasi. Nampenda sana. But kwa imefikia siwezi, nitaumia sana. Juu tu ukiangalia watu wanapendana. Kama mlinote kitu hapa hivi, ukiangalia wenye wanaongea wanapendana na okay, sorry to say this, but huo wife yako anakaa kama ameshikia huyu mwanaume madawa. Hayuko sawa, Bamasi hayuko sawa kabisa, ameshikwa madawa. Na siwezi weza kushinda nikipingana na madawa. So mimi kitu nimesema kuna mahali itafika niwaachilie tu. Since uliona bibi yako venye yako, mi sitaki vita, sitaki anze kunifuatafuata hapa na matusi na vita, mi sitaki. At least nichukue hii time nilee watoto wangu. Wao kitu watafikishana, but kitu moja mimi nilisema, unaona mali yangu haitaguzwa.
Sikubali.
Kesho asubuhi na mapema nataka niende nifungishe kila kitu. Na nifungishe kila kitu. Hata naweza fungisha na nitoke. Kwanza nirudi kwetu. Juu mwanaume Bamasi anaweza divert na mwanamke akuja, hata anaweza kuja anipige hadi nifungulishe vitu.
Hebu kwanza the first thing, fungisha vitu zako asiende akauze.
Yeah. Juu demu anakaa yuko after pesa, hata si mapenzi nini na nini.
Hata alisema vizuri yeye ako after money, si ati anapenda huyo mzee.
Yeah.
Na huyo mzee unaona vile alikuwa ametulia hapa, vile tu umesema hayuko sawa.
Yeah, hayuko sawa. Hayuko sawa. So hiyo ndio hatua yenye mimi nitachukua. Juu mimi nimechoka, ile mambo nimejionea jana. Baba Alvin, mimi nalala naona ni kama bado niko kwa ndoto.
Mimi nimelala kichwa ikiniuma, imebidi hata niamke niende nikunywe. Nimeamka saa 9 nimekosa usingizi. Nimeenda kukunywa ndio nipate usingizi.
Mi watoto sikupikia.
Juu ya stress.
Nilikuwanga nakumbuka niko na watoto nafaa kupikia saa 6 usiku.
What?
Na maduka zimefungwa. Nilipata mtu mmoja amelala hapa, mwingine ako hapa chini. Yaani wamejibwaga tu.
Sasa angalau asubuhi ndio nimewashughulikia na ikabidi nimewapeleka juu since unaona lazima wangechelewa shule. Ikabidi nimewapeleka. So nimekuwa na mtihani mgumu sana.
Ni ngumu, but ile kitu naweza waambia ni mkubali matokeo. Na it's better mmejua, the earlier the better, si ndio? Juu unaona ako na access ya properties zenye umetafuta mpaka zako, si ako na access? So imagine kama hii jambo ungelijua, ungepata mzee alikutoka na akaenda na mali yako yote.
Sure.
So vile tu umesema, uende ufungishe mali yako, make sure vitu zenye umetafutia watoto wako ziko safe. Juu alikuwa anasema yeye haja yake ni kijana, si wasichana.
Yeah.
So ni mtu mwenye ameamua, mimi ile mali nitafuta napea kijana. So na wewe yenye umetafuta, wewe tafutie watoto wako.
Sure.
Baba Marvin, umesema nani mke wako hakurudi jana, mtoto wako wapi?
Mtoto kitu tulifanya, shule zilifunguliwa nikampeleka boarding. Na pesa zangu mwenyewe nikampeleka boarding. Sasa yuko boarding.
Huyu mtoto mdogo hivi mlipeleka boarding?
Ili happen that sisi wote tuko shughuli zote. Kila mtu yuko shughuli zake. Mimi naweza enda niende kazi mbali. Mama na bibi naye ndio huyo kurandaranda na wanaume huku. Unapata mtoto saa 6 hajakula. Unapata hakuna kitu kiko kwa nyumba. Yaani ashughulikii mtoto at all. So ikabidi nitafute mtu at least akuwa anamwangalia ni ile daycare yani nachukua mtoto after maybe one week namchukua weekend.
Oh, so siku hizi kuna daycare za nini?
Yeah. Mtoto anashughulikiwa wiki mzima, unamchukua weekend.
Oh. Oh.
So weekend kitu kama Sunday ndio nakuwa na time na mtoto, at least tunaenda mahali. Juu sasa hata bibi naye alikosa time kabisa. Hata ukisikia akiambia baba Mercy ati sijui ati mtoto, mtoto, mtoto. Yule mtoto hana haja naye kabisa.
Na ako busy akifanya nini juu si kazi?
Si ni wanaume. Mara ako kwa mwanaume wa maziwa, mara ako sijui kwa jirani, mara yaani ule msichana amejichokesha, mwili yake ameiharibu kabisa.
Ni kama yeye mwenyewe amechoka juu unajua after amefind out status zake, yeye alisema mimi siendi peke yangu.
Ameamua kusambaza kila mahali. But all in all, sasa venye imejulikana mtoto si wangu, sijui hatua gani nitachukua pale, sijui baba naye atasema aje.
Unajua tujajua mtoto ni wa nani juu unaona mzee wa huyu yeye anajua kijana ni wake. Also wewe unajua mtoto ni wako. Si ni kweli? So Monica ni anajua mtoto ni wa nani?
Kama
Maybe anachukua mzee wa Mercy juu yeye ako na properties. Si ndio? Akuwe anamsingizia ndio apate inheritance. But mtoto maybe ni wako. You know, hatuwezi sema ni wa huyu ama ni wa huyu, hatujui ni wa nani.
Labda tufanye DNA sasa juu sasa hapo.
DNA tunaweza fanya, but unaona amepata wasichana wawili. Possibility ni maybe mtoto ni wako. Juu si alisema hapendi mzee wako, yeye anapenda juu ya So maybe hata yeye alichezea akasema mimi siwezi zaa na huyu mtu juu miaka yake imesonga.
Pesa.
Akasema acha nitafute mtu mwenye ni age yangu.
Yule mtoto hata namwangalianga hivi naona hapana. Mtoto hanifanani. Hanifanani. Kuna mahali ndio unaweza sema kama pua, lakini sasa unaangalia sura unaona hapana. Hii sura si yangu. But all in all, acha tutafanya DNA. Hiyo ndio msema kweli.
So your first priority ni kufanya DNA, si kujua status yako. We hujali mambo ya status.
Mi mambo imenichanganya akili kabisa. Sasa mimi sijui hata nitaanzia wapi. Sijui nitaanzia wapi juu all my investment was in that kid. Yaani naenda nachapa hustle very hard. Nikijua niko na mtu, niko na mtoto nalea yani. Sasa unajua ile kitu inakuhit videsign, hata unashindwa utaanzia wapi, utafanya nini. So mi kitu nataka nijue kwanza, DNA ifanywe yangu, ule mtoto, baba Mercy na babangu. Ukweli ujulikane.
Cha muhimu Cha mimi ningeona babako kabla DNA ifanyike, babako kwanza. Sijui kama tunaweza mpata. Juu unaweza pata hata yeye anasingiziwa tu.
Najua msichana unajua vile anaongea ako na uongo mwingi sana.
Juu imagine ukienda kwa address babako tunamwambia ati nataka tufanye DNA na mtu wangu, like ita sound rude kabisa.
Mm.
So lazima kwanza tumu-approach ndio tujue at least kama ni DNA tujue inafanyika wewe na baba Mercy peke yake. Isikuwe ati babako tunamuingiza hapa ni kumu sana, ujue sana akatu mkora.
Mm.
Huyu msichana ni mkora kabisa huyu. Huyu msichana ni mkora. Unaweza pata tu anafaa tu kukuchafua tu akili kabisa.
Mm.
Juu ukiangalia hapa mara ya kwanza alisema ana bwana.
Alisema hana bwana.
Tumesema ana bwana na akasema bwanangu ndio bwanake na akakatalia kabisa kabisa kabisa.
Sawa, basi tutabidi tumuite babangu tujue kama ni kweli.
Babako ni anaishi mbali ama ako ushago? Kama ni ushago bado tunaweza enda huko.
Aishi nyumbani, ako tu around. Ni mtu tunaweza pigia simu kama yuko busy.
Mm.
Maybe tupange kesho kama yuko busy atakuja.
Okay, sawa.
Mm.
Mpigie simu, mwambie akuje nyumbani na usimwambie umemwitia nini, sawa?
Mm. Sawa.
Eh.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.